Life Fitness.
Mchezo leo ni mzuri, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwashukuru Just Fit kwa support nzuri, kwa kunisupport, kwa kunipendezesha. Pia napenda kuwashukuru pia Paul Clinic ambaye ni mabalozi wangu, ambaye ni balozi katika upande wa afya. Pia napenda kushukuru pia Vogue Sport kwa upande wa lishe na kila kitu. Nasema kwamba mechi ilikuwa nzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sababu mazoezi nimefanya vizuri, mechi ikaonekana ni rahisi. Kama unavyojua Ibrahim Class, King Class huwa sibahatishi, nafanya kitu kilichonyoka chenye uhakika. Mpinzani ni mzuri na vile vile kwamba ana punch, yuko vizuri, sema tumezidiana kwa sababu nimetrain sana vizuri. Kwa hiyo kazi imekuwa kidogo nyepesi kwa sababu ya kutrain kwangu, lakini bondia ni mzuri na mpaka raundi ya kwanza alinipiga punch, lakini nikaona kweli ya yuko fit. Kwa hiyo naona kabisa akashindwa kuvumilia vishindo, angeendelea lakini tungehesabu mengine, kwa sababu nilikuwa nataka nimpige knockout kali sana, lakini kwa sababu nimempiga punch nyingi mapema, kaona basi niendelee, kwa hiyo kama kuacha. Kwa hiyo Israel Kamwamba ni bondia mzuri, sio kumbenza wala sio kumdharau. Ni bondia aliyokamilika. Hapana, kwa sababu mimi huwa nahofia mazoezi, huwa sihofii mpinzani wangu. Nafanya mazoezi kwa sababu ya kupigana. Kwa hiyo ikishafika ulingoni pia nakuwa tena sio mimi, ni kwa tofauti na unavyonifikiria Ibrahim Class. Yeah. Yaani mchezo wa boxing ni kufanya mazoezi, nidhamu na kila kitu, kuheshimu walimu wao wanaowaongoza na kuheshimu watu ambao waliwazunguka, wakubwa wadogo, kwenda kuheshimu. Yaani wasidharau kwamba mtoto mdogo anaelekeza nini. Wasidharau. Kwa hiyo wa focus na mazoezi, wasikize walimu zao wanachowaelekeza, kwa sababu mwalimu anaona kuliko wewe. Hata kama unasema mwalimu anaweza kuwa anampiga, lakini kuna vitu anavijua kuliko wewe. Kwa hiyo inabidi msikize mwalimu sana na ufanye mazoezi na nidhamu. Tuheshimiane, yani tuheshimu kila mtu, uwe wa juu wa chini, una mudu jaribu kuja kuweka heshima mbele. Kwanza kabisa napenda kushukuru pia Just Fit kwa kunipendezesha. Naona mpaka kamera yako inaona aibu kwa sababu nilivyopendeza. Kwa hiyo pia napenda kushukuru pia Paul Clinic kwa kuwa nimeingia nao balozi katika upande wa afya, nimekuwa balozi wa afya. Nashukuru sana. Pia napenda kushukuru sana Vogue Sport kwa upande wa lishe na kila kitu na vitamin na recovering. Pia napenda kushukuru pia Brother Ali Mo ndani ya Mabibo. Brother, umetisha sana. Nashukuru sana kwa msaada wako, unibeba sana mdogo wako. Pia napenda kushukuru pia Brother Saidi Libanika kwa support kubwa bwana, kwa mabasi ya Mwanza. Kwa hiyo lazima tupate basi la Mwanza twende nalo Tanga, tunarudi nalo. Yani bwana, hicho kitu mara moja sana. Tunaomba tu yani njani ya Tabata, Mataga, Tabata. Bwana Mwenyezi Mungu akujizidishie ili mradi utuongoze tu wana Tabata wote, kwa sababu mia mia. Bwana, unaambia niko na ndugu yangu kabisa hapa ambao ni balozi wake Vogue Sport. Ukisikia upande wa recovering na kila kitu na vitamin na lishe, ni huyu hapa dada. Unaweza kumwambia akaongea mawili matatu.
Kwa kweli it was good. Ni kitu ambacho ni tuli expect kutokana na maandalizi yote aliyokuwa nayo na muscles ambazo jinsi tulikuwa tumeziprepare. Unajua muscles zinahitaji kuwa maintained na tulizifanyia kazi vizuri. Kwa hiyo tulikuwa we were hoping for the best. I'm enjoying, this is my passion, I'm enjoying.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, Fanya namna hii, au sio? Asante sana.